Kilikuwa na wakurufunzi kama 200, huku MwAnA kWeTu akiwa na jukumu la kufikisha microphone kwa wanaoongea kikaoni. MwAnA kWeTu alipoanza kuibeba hiyo microphone mwanzo mwanzo, akaja kijana mmoja mwembamba mweupe ambaye alionekana kana kwamba anamfahamu MwAnA kWeTu. Kijana huyu akasema maneno haya: "Shikamoo mkuu, naomba hiyo microphone, nitawapa mimi hao wanaochangia mada katika kikao hiki." MwAnA kWeTu hapo kikaoni alishangaa, inakuwaje kijana huyu mtiifu na muungwana kiasi hiki anaiomba hii microphone kwa MwAnA kWeTu? MwAnA kWeTu alimuuliza jina huyu kijana mpokea microphone. Kijana huyo alijibu huku akitabasamu, akasema maneno haya: "Mimi ni fulani bin fulani, nipo hapa chuoni nikitokea halmashauri ya wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Nafundisha shule ya msingi Ubiri, kata ya Ubiri. Wewe ulikuwa mkurugenzi mtendaji wangu mwaka 2016 hadi mwaka 2018. Hapa nasoma mwaka wa pili stashahada ya michezo."
And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani, the people sing and dance.
MwAnA kWeTu alimwachia microphone kijana mpokea microphone. Hapa MwAnA kWeTu akawa anajiuliza akilini mwake, hivi kweli kijana mpokea microphone siku zote ataweza kumpokea microphone mkurugenzi mtendaji wake wa zamani katika vikao vyote hapa chuoni? Kikao kiliendelea vizuri huku mada husika ikichangiwa na wajumbe wengi, naye MwAnA kWeTu yupo likizo ya kubeba microphone kwa hisani ya kijana mpokea microphone. Je, likizo ya kubeba microphone kwa MwAnA kWeTu itaisha lini?
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWeTu alifungua tape recorder yake huku akinasa sauti za mjadala huo mwanzo mwisho. Kikao kilipokwisha, kijana mpokea microphone alimfuata MwAnA kWeTu na kumkabidhi microphone hiyo, huku akiambatana na binti mmoja mwembamba mfupi ambaye alikuwa amevalia hijabu moja maridadi na kumsalimu hapo hapo mkongwe MwAnA kWeTu. "Asalamu alaikum mkurugenzi," huku MwAnA kWeTu akipewa mkono wa kuume na binti huyo. MwAnA kWeTu alijibu alaikum salam. Kijana mpokea microphone akasema maneno haya: "Huyu dada anaitwa fulani bin fulani na yeye anatokea halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Shule anayofundisha ipo kata ya Magamba. Yeye ni mzaliwa wa Mkuranga. Eti nimepatia utambulisho huo?" Haya maneno ya mwisho kijana huyu mwembamba mweupe aliyasema huku akimtazama huyu binti aliyevaa hijabu. Mwalimu mvaa hijabu akajibu ndiyo kwa kichwa, naye MwAnA kWeTu akasema, "Kumbe unafanya kazi Magamba, diwani wako ni Mheshimiwa Matthew Mbaruku Mateye." Mwalimu mvaa hijabu akajibu yeye ndiyo mwenyekiti wa halmashauri ya Lushoto hivi sasa.
Walimu hao wakaagana na MwAnA kWeTu huku wakisema watakwenda kumtembelea nyumbani kwake. MwAnA kWeTu akajibu karibuni. Mwalimu mvaa hijabu akasema pale darasani yupo pia mwalimu mwenzetu mwingine kutoka halmashauri ya Mbozi, alituambia uliwahi kufanya kazi halmashauri. Huyu tutakuja naye. Kijana mpokea microphone alikuwa wa kwanza kufika kwa MwAnA kWeTu, na baadaye wakaja hawa walimu wawili. Kijana mpokea microphone alimjulisha MwAnA kWeTu kuwa mwalimu mvaa hijabu analo jambo lake, atakuja kulieleza yeye mwenyewe. Baadaye mwalimu huyu wa kike alifika na kuongea na MwAnA kWeTu mambo makubwa mawili, na mojawapo lilikuwa hili: mkurugenzi, kama ulivyoambiwa siku ile kuwa ninatokea Mkuranga, nafanya kazi Lushoto. Nyumbani kwetu Mkuranga tumepata shida. Kaka yetu alipotea katika mazingira yasiyoeleweka na hakurudi tena wakati wa shida za Mkuranga na Kibiti. Binti huyu hapa anasema huku analia sebuleni kwa MwAnA kWeTu. Msikilizaji wangu, mashahidi wa hilo ni viti vitatu vya MwAnA kWeTu, meza ya plastiki ya MwAnA kWeTu na TV ukutani ya MwAnA kWeTu. Tumehangaika kumtafuta mahabusu zote na vituo vyote vya polisi bila majibu, na kuomba msaada wako ili tujue kama amefariki, familia tujue cha kufanya, maana huwa ninasoma makala zako unazoandika katika makundi ya WhatsApp ya walimu wa Lushoto. MwAnA kWeTu haya mambo aliyapokea, moja alifanyia kazi siku hiyo hiyo, na la pili ndilo hili anaamua kulitayarisha katika makala haya leo hii. Mwalimu mvaa hijabu alitoka huku akiwa na amani, maana nusu yaliyomsibu yalipatiwa majibu. Kijana mpokea microphone aliendelea kutimiza jukumu lile la kumpokea microphone MwAnA kWeTu katika vikao vingi, na huku hata alipokuwa hayupo vikaoni, zoezi hilo aliwatengeneza rafiki zake kadhaa wakawa wanafanya kazi hiyo. Baadaye walifanya mahafali ya dini ya Kiislamu huku wakimwalika MwAnA kWeTu, na hilo kujenga ujirani mkubwa baina ya MwAnA kWeTu na jamii ya wanachuo ambao ni Waislamu katika taasisi hii. Baadaye hawa ndugu wakamaliza chuo na kurudi halmashauri ya Lushoto kuendelea na kazi yao ya kusomesha. Miezi kadhaa hivi ilipita. Mke wa MwAnA kWeTu alikwenda Dar es Salaam kukagua katika mojawapo ya makazi yao ambapo kulikuwa na tatizo la ukuta kuanguka anguka jijini Dar es Salaam kila mvua zikinyesha. Hivyo wapangaji wakatishia kwama hakukuwa na budi ya kutengeneza huo ukuta. Mama huyu akiwa katika zoezi hilo, vijana waliokuwa wakifanya kazi ya ujenzi waliuliza swali hili: hivi mama, unamkumbuka yule kijana ambaye mama yake aliwauzia ili eneo? Mama huyu alijibu, ndiyo, si kwao pale jirani na msikiti? Ninamkumbuka vizuri, walituuzia ili eneo mwaka 2011. Ninachotambua mama yake anakaa Mkuranga, lakini huyu kijana alikuwa anaishi pale pale nyumba yao ya rangi ya kijani. Vijana hao wakiendelea na ujenzi wakasema maneno haya: mama aliyouzia alifariki, yule kijana wake alioa binti huko Mkuranga, na tena alizaa naye watoto kama wawili hivi, ambapo huko huko ndipo mama yake alikuwa akiishi. Inadaiwa kuwa siku walifika watu wakamkamata mkwewe huko Mkuranga, alafu wakamkamata huyu kijana na kuondoka naye hadi kesho haifahamiki wapi. Maisha yalikuwa magumu kweli kweli kwa yule binti aliyeolewa huku akiwa na watoto wadogo. Mume hayupo, baba hayupo, watu wamezunguka Maturubai, Chang'ombe polisi, Kilwa Road, wapi? Mama hadi leo hii hatujui alipo. Hoja zinazodaiwa ni zile zile za Kibiti Mkuranga. Hapo hapo MwAnA kWeTu alisimuliwa tukio hilo na mkewe, ndipo akakumbuka kisa kile cha kaka wa mwalimu mvaa hijabu kilichosimuliwa hapo awali, na yeye ni wa Mkuranga.
Alijiuliza swali, hivi mtu anapomtafuta ndugu yake aliyepotea kila kona, iwe mahabusu, vituo vya polisi, mochwari au popote pale, nia yake ni nini? Hapo hapo MwAnA kWeTu alikumbuka tukio hili la kweli. Nyumbani kwao Mbagala Sabasaba Mbuyuni, Dar es Salaam, nyumba ya pili kulia kwa kina Makwega.
Yeah. Girl, I've been watching you from so far.
Mzee mmoja anayefahamika kwa jina la Minangu au kwa jina la utani Mzee Adidas alikuwa dereva wa taksi tangu miaka ya 1970 na baadaye kuhamia udereva wa malori Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Msumbiji, wenyewe walikuwa wakiita anakwenda Mozambiki. Mwaka wa 2000 na ushee, huyo mzee alifanya safari zake huko huko. Msikilizaji wangu, hakuonekana tena. Familia wakapiga simu kwa matajiri aliyokuwa anawabebea mizigo ya wapi. Familia ya kina Minangu wakakaa kikao, wakaamua kuuza nyumba yao moja, wakapata pesa za kufahamu baba yao ni wapi. Akatumwa kijana mmoja kati ya Kulwa na Doto, watoto wa huyu mzee, kufuatilia kulikoni. Walipofika huko waliambiwa alikwenda Mozambiki na akapotelea huko huko msituni, wakidai alikuwa anakata mbao. Hawafahamu kama kaliwa na wanyama au vipi. Kijana wa kiume miongoni mwa wale Kulwa na Doto, ambaye ni baba mwenye watoto kadhaa, analia kama mtoto mdogo. Anamlia baba yake aliyopotea, akitamani hata kupata mwili wake ili aubebe aende kuzika Mbagala, Dar es Salaam. Kijana baadaye akarudi kutoa taarifa kwao Mbagala. Familia wakakaa kuamua kuweka msiba.
Oh, babe, I got the remedy. Yes, I do. Now give me just a little time. I wanna rock you down. I'm gonna love you. Well, well.
Msikilizaji wangu, huu ni msiba usio na maiti. Mke mmoja aliyesalia hapo akaanza eda. Familia nzima wakamaliza msiba kwa taratibu za dini ya Kiislamu, wakagawana mali. Mama yao akapata kibali cha kuolewa tena baada ya msiba na eda kuisha. Hii familia MwAnA kWeTu anaifahamu vizuri sana, na huyu aliyepotea, mama aliyekaa eda na hata watoto waliogawana mali za mzee huyu, mzee Adidasi.
Oh, babe, well, well. You know you did. Oh, baby. Oh, well, well. Eeny, meeny, miny, mo. Come on, girl, let's shock the show. Oh, baby. Roses are red and violets are blue. I'm gonna rock this world for you. Hey, baby.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Watu wanapowatafuta ndugu zao waliopotea, nia yao sio mbaya, bali ni kukamilisha taratibu za kiimani, kukamilisha taratibu za mgawanyo wa mali, kuondoa migogoro ndani ya koo, na mwenye kuoa au kuolewa afanye hivyo, maisha yaendelee. Kinyume chake jamii inakuwa njia panda. MwAnA kWeTu anatambua jeshi la polisi Tanzania hawana shida. Hii changamoto inasumbua jamii zetu, hasa hasa maeneo ya Mkuranga, Kibiti na baadhi ya maeneo ya Mbagala. Inawezekana hao wanaotafutwa pengine walikuwa na shida za kujihusisha na magengi yasiyoeleweka. Hilo lazima tukubaliane nalo.
Lakini pia inawezekana ikawa tofauti.
What type of a rich man are you who doesn't care about the poor people? What type of a rich man are you who doesn't care for the helpless people? I said, what type of a rich man are you who doesn't care about the poor people? What type of a rich man are you who doesn't care about the helpless people?
Hapa pana haki ya familia zao kufahamu walipo. Mtu yeyote hawezi kuipoka haki hiyo. Hiyo lazima izingatiwe ili jamii iweze kuendelea na maisha yake kama nilivyoeleza katika visa hivi awali. Baadhi ya wananchi wa Kibiti na Mkuranga wanazungumza mengi, wamekuwa wakiwalalamikia wabunge wa maeneo haya kwa kutoligusia jambo hilo hadharani, wakisema wakumbuke mfano wa mbunge wa Ulanga Mashariki wakati huo Bi Selina Kombani, ambaye aliwapigania watu wake wale Wapogoro, wafanyabiashara wa madini waliouawa na polisi, huku Selina Kombani wakati huo akiwa ni waziri katika serikali ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. MwAnA kWeTu kwa heshima zote anamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aikumbuke tume ya Jaji Kipenka juu ya wale wafanyabiashara wa madini wa Ulanga waliopigwa risasi. Hii tume ilifanya kazi nzuri sana na ilimpa heshima kubwa ndugu yetu Jakaya Kikwete. Sambamba na hilo, MwAnA kWeTu anamuomba Rais Samia Suluhu Hassan kuunda tume ya uchunguzi ya watu wasiojulikana waliopotea, walioumizwa kule Kibiti na Mkuranga na maeneo yote ya Tanzania. Tume hii iundwe na ikipewa muda mchache ili ikamilishe kazi na mapendekezo yake yafanyiwe kazi haraka. Ifahamike wazi kuwa MwAnA kWeTu ni Mkristo, na mwaka huu Rais Samia Suluhu Hassan alikwenda Vatican na kupokelewa kwa heshima zote na kiongozi huyu wa Kanisa Katoliki ulimwenguni, Baba Mtakatifu Francisco. Kwa heshima hiyo, MwAnA kWeTu anamuomba Mheshimiwa Rais awape amani hawa waliopotelewa na ndugu zao ili wapate majibu kupitia hii tume utakayoiunda. Jambo hili si la kukaa kimya. Kukaa kimya lina tafsiri nyingi sana kwa wale wanaolifuatilia kwa karibu. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, hii ni misiba isiyo na maiti. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Will never be the one that take it. They say it's blessed.